بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu watukufu waumini, kwa hakika sifa zote nzuri na kamili ni zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pia sala na salamu kwa wingi sana zimwendee kiumbe bora, kiongozi mahuu ambaye mimi na wewe hatuwezi kuipata wala harufu ya pepo ila tuwe nyuma yake, na si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Sharh Sunna, ni miongoni mwa vitabu ambavyo vimetungwa madhumuni ni kufundisha itikadi sahihi kwa Uislamu. Na kwa hakika somo hili la itikadi au aqida au tauhidi ni somo mama katika masomo ambayo Waislamu wanayasoma, bali wanazuoni wameita ni fikhul akbar, fiki ilikuwa kubwa zaidi kuliko fiki zote, ni somo la itikadi. Na maudhui ambayo tunaenda nayo hivi sasa ni maudhui ni very sensitive, maudhui nyeti sana, ambayo usipokuwa makini Muislamu kwa maudhui hii unaweza uka lose direction. Tunaomba Allah tuhifadhi na hilo. Na ndio maana maudhui yake ni nasaha juu ya masala mazima ya qada wal qadar. Nasaha ni mlango wa 72 tulianza katika darasa iliyopita. Naomba leo moja kwa moja tuingie katika sherehe yake. Ni maudhui ambayo inamalizia maudhui kuu inayosema Muislamu ili awe Muislamu atekeleze Uislamu kamili, Allah amtambue, basi lazima akubali kufata wahai zote mbili, yani Al-Quran wa Sunna. Ukikimbia kwa moja kwa viwili hivyo itakuwa ni vigumu, huwezi kueleweka. Kwa hiyo tunamalizia maudhui hii katika masala ya qada al-qadari, nasaha, ili mtu asije akakimbia akakataa hadithi wakati mwingine kwa sababu tu ya kutokufahamu vyema hii maudhui ya qada wal qadar. Anasema min usuli imani, miongoni mwa misingi mikuu ya imani, wa arkani iman, na nguzo za imani. Miongoni mwa misingi ya imani, misingi ya mtu kwenye imani yake, ukitoka kwenye msingi maana yake umetoka kwenye Uislamu. Na miongoni mwa nguzo za imani, misingi ya imani na nguzo za imani, na nguzo za imani ni sita, ikiwemo nguzo hii tunaizungumza, nguzo ya mwisho katika imani, nayo ni al-imanu bil qada wal qadar. Ni mimi na wewe kuamini al-qada, yale maamuzi ya Allah, ambaye ameamua fil azal, wal qadari, na matokeo yanayotokezea ila qiyami saa, kuamini kwamba mambo haya yote hayatokezei kwa kubahatisha, hayatokezei kwa kuzuka tu bila sababu, la. Walqada walqadari huwa ma qadahu Allah wa qaddarahu fil azal min alhawadith allati taqa. Na qada na qadari ni yale ambayo mambo ambayo Allah ameamua na akayaratibu tangu huko azal, tangu na tangu, min alhawadith, miongoni mwa matukio allati ambayo takau, yanayotokea kila wakati. Wa kullu ma yahduthu, na kila ambalo latokezea, fa inahu lam yahduth i'tibata, jambo hili halitokei kwa bahati mbaya, halitokei pasina kuwa na lengo, halitokei tu basi abatha, la, au duna sabiqati takdiri min Allahi jalla waala, au pasina kutangulia takdiri kadari ya Allah jalla waala kwa jambo hilo, la, balillahu subhanahu wa ta'ala, bali yeye Allah tabaraka wa ta'ala alima ma kana, ametambua yaliyokuwa, wa alima ma yakunu, na anajua ambayo yanakuwa, wa ma kana fil madhi, na yaliyokuwa katika muda uliopita, wa ma yakunu fil mustaqbal, na yatakayekuja kutokezea baadaye, yote Allah anayajua. Tofauti na mimi na wewe, hatuna elimu hiyo, sisi sio waumbaji, Allah anayajua hayo. Thumma kataba dhalika fi lawhil mahfudhi, kisha hayo yakaandikwa katika ubao uliohifadhiwa. Thumma kataba dhalika fi lawhil mahfudh, kisha hayo akaandika kwenye ubao uliohifadhiwa. Fala uqsim bimawaqi'i nujum wa innahu laqasamun law ta'lamuna adhim innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Huko lawhil mahfudh, fi kitabin maknun la yamassuhu ila almutahharun. Hal ataka hadithu aljunud fir'auna wa thamud bal alladhina kafaru fi takdhib wallahu min waraihim muhit bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfudh. Toka kwenye lawhil mahfudh. Fa awwal ma khalaqa Allahu alqalama, jambo la mwanzo ambalo Allah ameliumba ni kalamu. Qala lahu, akasema kuambia kalamu, uktub, andika, ma huwa kain, yale ambayo atakayekuwa yanakuwa, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Fajara alqalamu bima huwa kain, kalamu ikaandika yale yote ambayo yanakuwa, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Fa awwalu ma khalaqa Allahu alqalama, jambo ambalo la kwanza ambalo Allah ameliumba ni kalamu. Qala lahu, akaiambia kalamu hiyo, uktubu, andika, ma huwa kain, yale ambayo yenye kuwa, ila yaumil qiyama, ila yaumil qiyama. Imekuja ila yauma kwenye kitabu chetu, lakini sahihi ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Fajara alqalamu, kalamu ikaandika, bima huwa kain, ambayo yenye kuwa, ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Kalamu ikaandika hivyo. Wa kana khalqul kalami sabiqan lil khalqi samawati wal ardi, ilikuwa kuumbwa kwa kalamu kumetangulia kuumbwa kwa mbingu na ardhi bi 50,000 sana, kwa miaka 50,000, bi 50,000 sana. Wa kana khalqul kalami sabiqan li khalqi samawati wal ardi bi 50,000 sana, ilikuwa kuumbwa kwa kalamu kumetangulia kwa kuumbwa kwa mbingu na ardhi kwa miaka 50. Wa kana arshuhu arshullahi jalla wa ala ala almai, na ikawa arshi Allah ikiwa katika maji. Wa min huna, na hapa sasa, ushkila lil ulama, kumeingiwa mushkil kwa wanawazuoni. Ushkila ala ulama, kumeingiwa mushkil kwa maana kumezuka Tatizo na khilafu ya wanazuoni juu ya kipi kimeumbwa mwanzo, arshi au kalamu. Huku awal wakati wa kana arshu alma, hal al-arsh makhluqun qabla al-kalami? Je, arsh imeumbwa kabla ya kalamu? Au ana al-qalam makhluq kabla al-arsh, au kalamu imeumbwa kabla ya arshi? Hadha huwa al-mushkil. Hili ndio swala ambalo limetatiza kwa wanawazuoni, kipi kimeumbwa mwanzo, arshi au kalamu? Wasahihu, anasema kauli iliyokuwa sahihi, anna al-arsha makhluqun qabla al-kalami, kwamba arshi imeumbwa kabla ya kuumbwa kalamu. Wasahihu anna al-arsha makhluqun qabla al-kalami, kwamba arshi imeumbwa kabla ya kalamu. Li'annahu, kwa sababu waqtu khalqi llahi lahu wa amrihi bilkitaba kana arshu ala almai, wakati wa kuumba Allah kuiumba yo kalamu na kuipa amri kwa kuandika, kana arshuhu ala almai, ilikuwa wakati huo Allah arshi yake iko kwenye maji, iko juu ya maji. Wana tayari wakati kalamu inaumbwa, basi ilikuwa arshi yake ipo kwenye maji. Kabla ya kuingia kwenye hiyo beti ambayo Sheikh Al-Qayyim Jauzi ameinukuu, naomba nizungumze kidogo juu ya ikhtilafu ya maulama katika kadhia hii ya swala la arshi na kalamu, kipi kimeumbwa mwanzo. Tuna hadithi mbili ambazo hadithi hizi ndo sosi ya ikhtilafu yetu. Hadithi ya kwanza tumeiona hiyo hapo hiyo. Hii ni hadithi awwal ma khalaqa Allahu al-kalama, na iko hadithi nyingine ambayo inazungumzwa na Abdullah ibn Amri ya kwamba hadithi ni sahihi, qaddara Allahu maqadir al-khalaiqi walamma qaddara, yani kataba, kana arshu ala al-ma'i. Hadithi hiyo, na ya kwanza imesema wakana wa awwal ma khalaqa Allahu al-kalama, hadithi ya Ubada bin Samit, hii hapa ambayo tumesoma kwenye kitabu. Na hadithi nyingine ambayo anaizungumzia Abdullah ibn Amri ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema qaddara Allahu al-maqadir al-khalaiqi, Allah amekadiria, kwa maana ameandika maqadir al-khalaiqi, maandiko kwa ajili ya viumbe. Walamma qaddara, yani kataba, alipokadiria kwa maana kuandika, kana arshuhu ala al-ma, ilikuwa arshi yake iko juu ya maji. Sasa kwa hadithi hizi mbili, hal fihima taarudu, hadithi hizi zagongana kiasi ambacho hatujui ipi tuipe nafasi ya kwanza. Anasema fihi ikhtilaf baina alulama, wanazuoni wameikhtilafiana juu ya kadhia hii, ala qaulaini ithnaini, juu ya kauli mbili. Alqaulu alawwal, kauli ya mwanzo wanasema wanazuoni, inna alarsha, arsha imeumbwa makhluqun qabla alkalami, imeumbwa kabla ya kalamu. Wakadhalika almaa qablahu, ay qabla alqalam, na pia maji yamekuwepo kabla ya kalamu. Na wanasema katika anasur alhaya, vile nyenzo za uhai, kuna alhawa, kuna upepo, annaru, ardhu, alafu na wanasema almaa. Katika nyenzo za uhai ni vitu hivyo, imeitwa arkanul arba, imeitwa arkanul arba, ikiwemo upepo, moto, ardhi pamoja na maji. Kwa hiyo kauli ya mwanzo kwamba arshi imeumbwa kabla ya kalamu, pia maji yameumbwa kabla ya kalamu, na hii ni kauli ya jamhur salaf. Wengi katika wanazuoni wa mwanzo wamekubali hivyo. Tujue kwamba ikhtilafu hii sio baina ya Ahlus Sunna na Shia au na wengine, la, ni Ahlus Sunna wenyewe Wamekhtalafiana juu ya kadhia hii. Ahlus Sunna wenye maulama wa Ahlus Sunna wamekhtalafiana juu ya kadhia hii, lakini jamhuri ya maulama wa kale waliopita wengi wanaunga kauli hii kwamba arshi imeumbwa kabla ya kalamu, kadhalika maji yameumbwa kabla ya kalamu. Na hii ndio kauli ambayo ameinukuu Sheikh Islam Ibn Taymiyyah kuonesha kwamba ni kauli ya wengi katika maulama waliopita. Alqaulu thani ana alqalama huwa awwal makhluqat, kauli ya pili kwamba kalamu ndio kiumbe cha mwanzo kuumbwa. Wal arshu wal ma baada dhalika, baadaye ikafuata maji na arshi. Wa qawlu taifati min ahli ilmi, na hii ni kauli ya kundi katika wanawazuoni wengine katika hawa wal jamaa wanasema hivyo. Sasa kauli ya mwanzo ndiyo ambayo kwa mujibu wa kitabu chetu ndio arjah katika tarjih, basi hiyo ndio kauli inaonekana kuwa sahihi. Limadhalika atarjih ma baina hadhaini alqaulaini, tukitaka kuweka tarjih baina kauli hizi mbili kwa hadithi hizo mbili, tunasema hivi: huwa ana alahaditha yajibu aljam bainahuma, hadithi hizi tuziunganishe zote kwa pamoja, wa adam taarudhiha, na zisipingane, tuziunganishe na zisipingane. Yajibu aljamu bainahuma, lazima hizi hadithi hizi tuziunganishe pamoja, wa adami taarudhihima, na zisipingane hadithi hizi mbili. Wa hadith Ubada bin Samit, hadith ya Ubada bin Samit inasema inna awwala ma khalaqa Allahu al-kalama faqala lahu uktub, akamwambia andika. Hadha madha yani hadha yaktadhi anna alkitabata kanat ba'da khalqihi, inaonyesha kwamba maandishi yalikuwepo baada ya kuumba. Sasa ndio akafuata maandishi kuandika kile ambacho tayari kimeshaumbwa kimeshakadiriwa. Kwa hiyo kalamu ikaanza kuandika. Wa hadith Abdullah ibn Amri, na hadithi Abdullah ibn Amri ambayo inasema qadara Allah maqadir al-khalaiki wa lamma qadara, yani kataba kana arshul al-ma. Hadithi anasema yaktadhi, hii inaonesha taqaddumu wujudi al-arshi kabla al-qalami, inaonesha wazi kwamba kulitangulia mwanzo kuwepo arshi kabla ya kalamu, kalamu ikafuata ndipo ikaandika yale ambayo Allah ameyaweka, kalamu ikaandika. Kwa anasema hadithi tukizunganisha ni wazi kwamba inaonyesha wazi kwamba arshi ndio imekuja mwanzo, kalamu ndio ikafuata kuandika yale ambayo yalikuwepo mwanzo, ikiwemo hiyo arshi. Ndio maana Sheikh Al-Allama Ibn Al-Qayyim Al-Jawziyya katika kitabu chake amenukuu beti hii ya Nuni akasema hivi: walihadha, kwa ajili hii, yaqulu al-Allama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Nasaha ni mlango wa 72 tulianza katika darasa iliyopita. Naomba leo moja kwa moja tuingie katika sherehe yake. Ni moyo inamalizia Muislamu ili awe Muislamu atekeleze Uislamu kamili, Allah amtambue, basi lazima akubali kufata wahai zote mbili, yani Al-Quran wa Sunna. Ukikimbia kwa moja kwa viwili hivyo itakuwa ni vigumu, huwezi kueleweka. Kwa hiyo tunamalizia maudhui hii katika masala ya qada al-qadari nasaha, ili mtu asije akakimbia akakataa hadithi wakati mwingine moyo kufanya kitu hali masahaba na wale matabi. Wal kalamu fil qadari qad sabaqa, na maneno hasa kuhusiana na qadari tumeshazungumza huko katika ngo zile tano zile, hakuna haja kurejea huko. Walakin almurada alana, makusudio katika darasa hii au maudhui hii alan, annahyu anil khawdi fihi, ni katazo la mtu kuzama kwenye qadari, akaanza kwenda in deeply kwenye qadari. Akiingia katika mlango huu ataweza kuzama na akashindwa kutoka. Kwa hiyo ni katazo kuto kuzama kwenye qadari. Hii ndio maudhui tuliokuwa naye hapa. Akasema kauluhu, tamko lake mwandishi, wal kalamu wal jidal wal khusuma fil qadari khasatan manhiyun anhu, maneno Mijadala, maneno maneno na mijadala na mzozo katika qadari, hasa manhiyun anhu. Dini hasa haitaki maneno maneno, haitaki mjadala, kwa sababu dini ya Allah haikujengea kutumia akili. Ni sisi ni kufuata, hapataki mjadala sana. Lakini anasema hasa mazingira ya qadari, hapa kabisa ndipo zaidi hapataki discussion, hapataki maneno maneno. Ukianza huko manake ibilisi anaingia, atakuchochea, mwisho siku atakuharibu, utapotea. Na ukipotea hapo umekula hasara muumini. Ukifanya amal ibada kwa shaka na wasiwasi, ujue kwamba tayari umekula hasara mbele ya Allah, huna kitu. Ili Allah akulipe, ufanye kitu kwa yakini, ufanye kitu kwa utulivu wa moyo, ufanye kitu hali ya kuwa moyo wako una shaka, umeyumba katika imani, mtihani mkubwa mbele ya Allah. Anasema arafna anna al-imana bilqada'i wal-qadari bidarajatihi, tumetambua kwamba kuamini qada na qadari kwa kiwango chake, ruknun min arkani al-imani, kuamini hivyo kwa mujibu wa kiwango chake ni nguzo miongoni mwa nguzo za imani. Ruknun min arkani al-imani billahi azza wa jalla, ni nguzo miongoni mwa nguzo za kuamini Allah tabaraka wa taala. Faman lam yu'min bilqada wal qadar, yeyote ambaye asiamini qada na qadar, yeyote yule katika Uislamu asiyeamini qada na qadar, lolote ambalo latokezea hivi sasa na kuendelea, muumini akawa haamini, akasema hata haya yote yanatokezea haya, subhanallah, fanyatu bila min dhalik, sitaki hata kutoa mfano, siwezi, yanamtoa katika daira nini? Daira imani. Kuamini qada na qadari ni nguzo miongoni mwa nguzo thabiti za kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Ukikataa, kwa sababu Allah anajua litakalokuja na ambalo halikuwa, ikiwa litakuwaje, yeye analitambua. Kwa hiyo wewe unaona ghafla mambo yamekuwa hivi, sasa bado unashindwa kuamini, unashindwa unakuwa una shaka, hili na hili, subhanallah, sivyo hivyo. Tunashindwa kutofautisha baina ya vitu viwili, kwamba hilo lipo katika elimu ya Allah, halikuzuka Allah akawa halijui, analitambua, na baina ya mtu kumlazimisha kufanya vile. Vitu viwili, kuna kulazimishwa kufanya vile na hilo lipo katika elimu ya Allah, na hii ndio ukamilifu wa elimu ya, ndio ukamilifu wa Allah, kwamba hakuna jambo ambalo linatokezea likawa linazuka yeye halijui, la, hana kasoro hiyo, yeye anajua kila kinachotokea, anakifahamu, kipo katika elimu yake Allah tabaraka wa taala, katika qadha na qadari yake Allah. Kwa hiyo kuondosha hilo, maana yake unampunguzia sifa Allah, na hilo ni kosa, umetoka katika daira ya imani. Sasa kukulazimisha kesi nyingine hiyo. Kuna bwana mmoja alitoa mfano ili watu wafahamu zaidi baina ya kujua kwa Allah na kulazimisha au kufanya vile. Elimu yake Allah inahukumu hivyo. Bwana kaenda hospitali, daktari kumpima na kumtazama, akamwambia, bwana we, kwa hali iliyokuwa nayo inakulazimu mara moja acha kuvuta sigara. Yaani hivi sasa acha, ni jambo gumu, lakini kama unahitaji maisha yako basi acha kuvuta sigara. Kwa vipimo vinaonesha ukiendelea kuvuta sigara kwa namna ulivyoathirika wewe utakuwa na siku chache sana katika ulimwengu kuishi, baada hapo utaondoka. Kwa vipimo vinavyoonyesha namna ulivyoathirika wewe, ukiendelea kutia sumu ya sigara kwenye mwili wako, mapafu haya yatafikia kiwango hichi, kwa baada ya muda kadhaa, akampa na hesabu, basi wewe utakuwa unahatarisha maisha yako. Yule bwana akarudi nyumbani, akajitahidi asivute sigara, lakini sasa na watu wake wakadhibitiwa, jamani, mdhibitini mwenzenu asivute sigara huyu. Wakamdhibiti kweli, lakini sasa kuna wakati mwingine yule binadamu anapita mtoto anamwita tena na kumpa hongo kubwa, hongo kubwa, kanunulia sigara na anampa 500 au 1000. Mtoto anakwenda spidi anamtia sigara. Mtoto yule kesho anajipitisha pale pale, kwa sababu anajua anakijipitisha atatumwa na atapewa pesa.
Kwa bwana akawa anavuta sigara kwa kificho wakati watu wake wapo, anatuma mtoto. Muda ule ambao daktari alimwambia ikiwa utaendelea kuvuta sigara basi kwa kiwango chochote kile hatari yako ni hii. Kufika ule muda akafariki. Swala, daktari alijua kwamba atakufa siku tarehe hiyo, alijua hivyo kutokana na vipimo ambavyo Allah akamwezesha daktari na kuangalia athari ya mwili wake ulivyoathirika. Kwa hiyo daktari sasa amekisia kiwango cha sumu hichi, ikiwa kitaongezwa tena baada hapa kitasogea kwa idadi hii, kisogea idadi hii atakosa hichi, basi atapoteza maisha. Hiyo ni elimu ya nani? Ya daktari ambaye Allah amempa. Bado haina yakini kwamba hivi ndivyo ilivyokuwa, lakini kwa hesabu zake ndio hivyo ilivyo. Kufikia ule muda ule bwana akaondoka. Sasa tuulizane maswala. Daktari alijua sawa. Je, alijua kwa njia hiyo ya makisio kwa kumkisia yule bwana yule, lakini daktari alimlazimisha kwamba fanya hivi ufe muda huo? Huyu daktari vya kawaida tu. Sasa tumuondoshe huyu tuje kwa mwenye Mola Allah Subhanahu, ambaye ndiye daktari wa madaktari. Yeye ndo muumba, yeye ndo elimu yake haipimiki. Vipi ikiwa daktari tu akaja binadamu anaweza kukupima wewe akakukisia kwa hali yako, ukifanya hivi itakuwa hivi. Haya yote anayafanya daktari ambaye kapewa elimu ndogo sana na Mola Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niambie mwenye Allah iweje? Kwa hiyo kumpunguzia Allah sifa yake ya ujuzi wa mambo kabla ya kuwa, hapo utakuwa umetoka katika daira ya imani. Ni lazima muumini ukubali hilo. Kwa yeyote ambaye asiamini qada na qadar, falaysa bimu'minin, huyo si muumini. Li'annahu, kwa sababu yeye jahada ruknan min arkani imani, amepinga nguzo miongoni mwa nguzo za imani, kapinga nguzo miongoni mwa nguzo za imani. Kwa hiyo atakosa imani sahihi, atakuwa na kasoro imani yake kwa sababu kapinga nguzo miongoni mwa nguzo za imani. Zile nguzo za imani sita zile zote uziamini, ukichukua tano kacha moja huna kitu. Wakadhalika pia la yajuzu aljidalu fil qada wal qadari, haijuzu discussion, mjadala katika qada na qadari, haijuzu. Maamuzi na matokeo ya Allah tabaraka wa taala katika ulimwengu, sisi hatuwezi kuingia kuanza kuwa na discussion katika hilo. Limadha yuadhibu Allahu kadha, mfano kwa nini Allah anaadhibu hivi? Walimadha yafalu Allahu kadha, kwa nini Allah anafanya hivi? Kama sabaka annahu la yuqalu lima, kama ilivyotangulia huko mwanzo, pasiulizwe lima, kwa nini, wakaifa na vipi. Masuala haya kwa Allah hayafai, utakuwa unapinga ule uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lima muulize mwanadamu mwenzio, lakini si kumwambia Allah katika kauli kama hiyo. Fala yu'taradu ala Allahi azza wa jalla, haifai hata mara moja kuingilia katika mambo yanayomhusu Allah tabaraka wa taala. Wala tadkhula fil qada wal qadari, wala usiingie wewe katika maamuzi na matokeo ya Allah tabaraka wa taala bil jidali, kwa mjadala, ukaingia kufanya decision katika masuala kama hayo, la, haifai. Fa innaka lan tasila ila natijatin, ukifanya hivyo wewe hakika kamwe hutofikia kwenye natija, kwenye matokeo sahihi, hutofikia kwenye natija, hutofikia kwenye matokeo halisi kabisa. Fa alayka taslim wal imanu, ni lazima ukubali, usalimu amri, unyenyekee, lazima unyenyekee na uamini. Wala tadkhul fi amrin min umuri llah, wala usiingie katika mambo miongoni mwa katika jambo miongoni mwa mambo ya Allah tabaraka wa taala, usithubutu. Lianna hadha, kwani haya la ya'lamuhu illa Allah, hakuna anayejua isipokuwa ni Allah tabaraka wa taala, hakuna mwingine ila yeye ndo anayejua. Walan tantahiya ila natija, na kamwe hutoweza kufika kwenye natija, yani kwenye matokeo huwezi kufika. Ukiingia katika mazingira haya, yani wewe bila jawabu unapotea njiani, hufiki kwenye kilele. Walihadha yuqalu, kwa ajili inasema alqadaru sirrullahi Qadari ni siri ya Allah tabaraka, ni siri kubwa ya Allah hiyo. Fasirullahi la yudraku wala yuhatu bihi abada, haidirikiwi hata mara moja, wala yuhatu bihi abada, wala haijulikani undani wake milele. Alqadaru sirrullahi, qadari ni siri ya Allah mwenyewe. Hata hao viumbe unaosema watukufu, malaika au mitume wa Allah, hawajui mpaka Allah awajulishe kwamba itakuwa hivi, kama ni kumtia nguvu mtume yule, lakini hajui mambo yote, anajua lile ambalo Allah akamfahamisha alijue, kampa ili kwa faida ya kuaminiwa. Kwa hivyo bado ni siri ya Allah tabaraka wa taala, la yudraku, haidirikiwi hiyo, wala yuhatu bihi abada, wala haijulikani ndani wake kamwe. Hiyo siri ya Allah. Fala tadkhulu fihi, basi haifai wewe kuingia katika hilo. Bal alayka an tu'mina bima jaa fi nususi, bali wewe wajibu wako ni kuamini kile ambacho kimekuja katika dondoo, maelezo ndani ya Qur'ani na Sunna. Bal alayka, bali wajibu wako wewe an tu'mina bima jaa fi nusus min alqur'ani wa sunna, wewe kuamini katika yale ambayo imekuja katika dondoo aidha Qur'ani au Sunna. Wataqifu inda hadha, na wewe usimame hapa. Hadha al-amru tawqifi, jambo hili halitaki mjadala, halitaki kufikiri. Umeambiwa tekeleza, umeambiwa acha, acha, usianze tena kusema hapana. Kauli ya Allah, kauli ya Mtume, usiseme subhanallah. Yani mfano vitu ambavyo watu wana mara nyingi huingia wakaanza kudiscuss hivi, Allah tabaraka wa taala anaweka moto kuunguza watu, kwa nini akaweka kwanza? Subhanallah, vitu kama hivi unaingia kwanza kujiuliza masuala kama haya. Siri kubwa, wewe bakia hapo, stop hapo. Allah ameweka pepo, ameweka moto, na hatuabudu kwa sababu ya moto wala pepo, ila moto tumehofishwa ili wanadamu, mapenzi yake Allah tulivyoumbwa, tuna hofu, tunahofishwa tuache mabaya tufanye yale kwa mazuri, na wakati huo tunaraghibishwa kuna pepo, ukifanya mazuri si pepo kama kwa sababu ya kheri ulifanya. Pepo ni gift, zawadi Allah anakupa, si kwa sababu ya matendo yako. Huwezi kuipata pepo kwa matendo yako hata siku moja. Kwa hiyo ni targhibu ambayo Allah ameweka kwetu sisi kwamba turaghibike tusiingie motoni. Sasa ukianza discussion na masuala kama hayo ni vigumu, bali wewe unatakiwa usalimu amri, uamini, ukubali, utekeleze, uache ambalo uliache bila kuwa na maswala ya kuonesha kwa nini Allah akafanya hivi. Ila tunanasihiwa na baadhi ya maulama, si vibaya kusema kwa hekima gani, tutafute hekima gani, lakini sio kwa nini, hekima gani. Kama unataka kujua hekima, pengine tumetakiwa swali sala tano kutwa, kuna hekima gani? Lakini kwa nini? Swala lisije. Bal alayka an tu'mina bima jaa fi nusus min alqur'ani wa sunna, bali wajibu wako wewe ni kuamini yale yote yaliyokuja katika maelezo yalikuwa ndani ya Qur'ani au sunna. Watakifu inda hadha, na utasimama katika mstari huu, katika mpaka huu. Watatawajjaha ila al-amali salih, na ni wajibu wewe sasa uelekee kutekeleza matendo yaliokuwa mema. Watarki dhunubi, na uelekee kuacha madhambi, wal maasi, na maasi. Wala taqul, na wala usiseme in kana Allahu qaddara li, amenikadiria mimi, anni min ahli aljanna, kwamba mimi ni miongoni mwa watu wa peponi. Sirtu min ahli aljanna, mimi nimeshakuwa mtu wa peponi. Wala waamiltu shay'a, hata kama nafanya jambo lolote lile, basi mimi nadhani Allah ashanikadiria mtu wa peponi, basi nitaingia peponi tu moja kwa moja. Wa in kana Allahu qaddara li, na iwapo Allah amenikadiria mimi, anni, kwamba mimi min ahli nari, mimi ni miongoni mwa watu motoni, fasakunu min ahli nari, basi nitakuwa miongoni mwa watu motoni, hata nikifanya jambo gani, mimi mtu wa motoni tu. Fadha kalamun batil, maneno haya kwa muumini sio sahihi kabisa kabisa, Hafai kuyasema neno haya. Tunaambiwa dua katika sehemu kubwa ya maisha ya mwanadamu ni maombi kwa Allah. Dua inarekebisha kila lililo kwa upande wako, kama kweli wewe wamuomba Allah. Na tukaambiwa innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina, wale ambao wanajivuna kuniomba mimi, ibada kuniomba mimi, ina maana asiyemuomba Allah. Mwanadamu wa umbile lazima anyenyekee pahala, lazima aombe pahala. Kwa yule asiyemuomba Allah, basi ni wazi kwamba huyo ni mshirikina, kwa hiyo ataingia motoni, kwa sababu lazima atakuwa na kiumbe ambacho yeye anakitegemea kukiomba. Kwa sababu umbile mwanadamu ni lazima anyenyekee pahala, lazima akimilie pahala, ndio maumbile yake. Kwa hiyo ina maana akishindwa kumnyenyekea na kumwomba Allah, bila shaka huyu ana kiumbe mwingine asiyekuwa Allah anafanyayo. Kwa hiyo Allah anasema wale wote wanaojivuna kuniomba mimi, sadkhuluna jahannama dakhirina, hawa wataingia motoni hali kuwa ni madhalili kweli kweli. Kwa hiyo dua ndio msingi wa kila kitu. Nyenyekee, muombe Mola wako, lia kwa Allah. Na hasa ukijiona kwamba imani yako ina yumba yumba, inaonekana kuwa na shaka shaka, basi shekhe, tulia kwa Mola wako, rudi kweli kweli, amka usiku nyakati za sahari zile, siku za Ijumaa kuanzia time za alasiri kuelekea magharibi, muombe sana Mola katika zile saatul ijabati, muombe Allah tabaraka wa taala. Wewe ni mja ulioumbwa kumuomba Allah. Allah kuombwa kwake ndiyo ukamilifu wake, ndio mapenzi. Kutomwomba Allah manake ni kasoro kwa kweli. Kesho kesho kutwa ukisogea bwana anageuza uso huko, lakini Allah hayuko hivyo. Kila ukiomba basi ndo fahari, daraja yako inaongezeka. Kila ukinyenyekea ndo cheo kinakuwa kubwa mbele ya Mola, sio kwa mwanadamu. Kwa hivyo Allah wa kuombwa, Allah wa kuliliwa, yeye ndio anayesema nani anayeomba nimpe, nani ananiita nimuitikie, nani ana matatizo nimsaidie matatizo yake, Allah. Kwa hiyo wewe rudi kwake. Waislamu, kuomba ni msingi mkuu wa ibada. Ad-dua huwa al-ibada, dua ndio ibada hasa. Sisi hatuombi kabisa, tunangoja tukutwe na matatizo tukalalamika kwenye mizimu au kwa watu tunaona kwamba hawa ndio tunaona waungu watu. Subhanallah, kosa kubwa hilo. Rejea kwa Mola wako, muombe. Afu asbabu ambazo zipo kisheria unaruhusika, sawa, utazifuata, lakini muombe kwanza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo wala takul in kana Allahu qaddara li, ikiwa Allah amekadiria mimi, anni, kwamba mimi min ahli janna sirtu min ahli janna, mimi tayari shaka mtu wa peponi tayari zamani, walau ma amiltu shay'a, hata kama sijafanya lolote, sijatenda chochote, lakini mimi nishakadiria peponi, basi peponi. Maneno haya usiyaseme. Au ukasema wa in kana Allahu qaddara li anni min ahli an-nari, iwapo Allah amenikadiria mimi kwamba mimi ni miongoni mwa watu motoni, fasakunu min ahli an-nari, ndakuwa miongoni mwa watu motoni, hata kama nitafanya maovu kiasi gani, makheri kiasi gani, mimi mtu motoni tu. Fahadha kalamun batil, maneno haya hakika ni batil, sio maneno sahihi, hayafai muumini kuyasema maneno haya, bali yeye amuombe Allah siku zote. Fala yajuzu, haijuzu adkhulu fi hadhihi al-umuri, kuingia kwenye mambo kama haya, lianna hadha laysa min sha'ni al-ibadi, haya si katika mambo ya wajibu kwa mja. Si mambo ya wajibu kwa mja, si mambo yake mja. Hadha min sha'ni Allah, haya ni mambo ya yake Allah, si wewe. Wewe hayakuhusu, kwa hiyo usiingie kwenye mambo yasiyokuhusu. Min husni al-islami, min husni islami al-mar'i tarkuhu ma la yani, uzuri wa Uislamu mtu ni kuacha yasiyemhusu, haya hayakuhusu. Sasa hadithi imechukulia kwamba sio kuhusu mtu, nikimwona anafanya sivyo nisimlinganie, hayakuhusu. Sio maana yake hiyo. Sio kuhusu. Kuna mambo actually kwamba haya ni mambo ya ndani. Sasa wewe tunakawa unafuatilia ulichokiona dhahiri kizungumze, lakini sio ukaingia ndani ukaanza kupekura. Min husni islami almar'i tarku ma la yani. Anta min sha'nika al'amal, wewe wajibu wako ni kutekeleza, kufanya matendo yaliyo mazuri. Hadha huwa almatlubu minka, hii ndio jambo ambalo kwa kweli linatakiwa, si vinginevyo. Amma dukhul fil qada wal qadari, ama kuanza kuingilia katika maamuzi na matokeo ambayo Allah ameweka katika ulimwengu huu, Fa dukhulu fi matahatin, dukhulu fi matahatin ni kuingia katika mambo ya kuangamiza. La yakhruju minha al-abdu abada, hatoki mja milele katika maeneo kama hayo. Ukiingia shekhe katika maeneo haya ni vigumu kutoka, kwa sababu katika mlango ambaye Ibilisi atakuchezea na kukuzamisha ni kupitia engo hiyo. Ndio maana ukisoma utatuliza imani yako, ukisoma yakini yako itakuwa madhubuti. Kwa hiyo ikiwa madhubuti yakini, basi kutoimbishwa na Ibilisi au na mtu yote katika viumbe vya Allah tabaraka, utakaa katika mstari kwa sahihi. Hapo ndo pala muhimu sana mwanadamu anatakiwa gande na atulie. Tumuomba Allah tabaraka wa taala atupe taufiki kuwemo katika watu wanaosoma na kujua dini yao, na hasa katika somo kubwa, somo mama katika Uislamu ambalo ni somo la akida au tauhidi ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah taala leo tufike hapa. Darasa hii itaendelea tena kwa maudhui hii katika wiki inayokuja biidhnillah tabaraka wa taala. Kama kuna istifsar au kuna chochote kabla ya kufunga darasa basi.
Nimekwenda hospitali, naumwa na maradhi, naambiwa kuwa maradhi yote kayaleta Mwenyezi Mungu. Hakuna maradhi yoyote ya mja anayeweza kuleta maradhi isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Lakini nimekwenda hospitali nikaambiwa kuwa maradhi ya katibu nyumbani, si ya hospitali.
Taibu. Shekhe anasema kenda hospitali, katika maelezo ya daktari akamwambia maradhi haya bwana si ya hospitali, haya kayatibu huko nyumbani. Na yeye imani yake haya yote yapo katika elimu ya nani? Ya Allah kwetu sisi. Sasa anaambiwa haya maradhi si ya hospitali, rudi huko nyumbani. Daktari akikwambia hivyo ni kwamba mwanadamu kuna maradhi ambayo yusibu al-abdan, yanausibu mwili. Haya yanapimika katika elimu ya kidaktari huyo hospitali. Kwa kipima anaweza kuona tatizo lako bwana, una effective ya damu haiendi vizuri, na vitu kama hivyo, sasa. Lakini kuna mambo mengine ambayo yanakuwa hayasibu mwili kama mwili, inakuwa athari ni katika mazingira ya kiroho, na haya mara nyingi sana yanasababishwa na kiumbe ambaye aitwa jini akishirikiana na nani? Na mwanadamu. Kwa hiyo wakati ule daktari anapotaka kuchunguza hawezi kuona, kwa sababu yapo katika mazingira ambayo si ya kimwili kama ilivyo kwa maradhi mengine. Kwa ndio maana nakwambia haya mimi siyawezi, kwa sababu yeye hawezi kumulika kaona. Kwa hiyo maana rudi nyumbani, kwa maana haya maana tafuta tiba nyingine isiyo kwa hii. Sasa sisi Waislamu tiba zote zipo, tiba ya mwili na tiba hiyo ya hasadi ambayo inaweza kumtokezea, ambayo ikachafua roho yako, yapo ambayo tiba miongoni mwa tiba kubwa ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni hii Qur'ani, kwa sababu tayari kwa ni masu shayatini hiyo, ambaye mwanadamu anakuwa na ushirika na jini kumletea madhara mwanadamu mwenzi wake, na yeye atakuwa ni mas'ul mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ni sehemu ya mitihani ya Allah kwetu. Kwa kadiri utakavyokuwa, uache kiburi, uache kujiona kwamba wewe umefika, basi ni miongoni mwa hadithi na hadithi hii. Hadithi hii ni ndefu, imeanza kuzungumzia namna anavyoumbwa mwanadamu mpaka anakuja kuzaliwa, na ikamalizia kwamba mwanadamu atafanya matendo ya watu wa peponi kiasi ambacho baina yake yeye na baina ya pepo ni dhiraa tu, lakini mwisho wa siku kitabu kitamtangulia, atafanya mambo ya watu wa motoni na ataingia wapi? Motoni. Na kadha mwanadamu atafanya matendo ya watu wa motoni mpaka baina yake yeye na moto ni dhiraa tu, atafanya ya kufanya, kitabu kitamtangulia, basi atafanya mambo ya watu wa peponi, ataingia wapi? Peponi. Hadithi hii haionyeshi kwamba wewe ukate tamaa. Ukikata tamaa manake umejipa sifa ambayo si yako, kwamba wewe unajua mwisho wako utakuwa vipi. Nani anajua katika sisi? Yuko anajua mwisho wake utakuwa vipi? Ukikata tamaa manake wewe umeishaje sasa. Ndio haya tuliyosema haya kwamba ikiwa amenikadiria kwa miongoni mwa watu wa peponi au miongoni mwa watu wa hiyo si kazi yako. Wewe kazi yako utekeleze ambao unatakiwa yafanye, ambao ni sababu ya kupata pepo ya Allah. Fanya matendo ya kheri na jiepushe na shari. Hii ndio kazi yako. Kwa hiyo hapo hadithi inaonyesha wazi kwamba ndio hiyo sasa, kwamba elimu ya Allah ndio unaiona hapo. Elimu ya Allah ni jambo baada ya kutokea, sio kabla, yani kabla na baada ya kutokea. Kwa maana mimi na wewe hatujui tutamaliza vipi.
Waweza kumwona mtu mashallah anapojitahidi da, lakini kumbe mwisho wa siku mbele jamaa tofauti kabisa, mwisho kaja akaharibikiwa. Kwa hiyo bado tuko pale pale. Hiyo ndio elimu ya Allah, kujua jambo kabla na baada na itakuwaje baadaye. Ni kadari ya Allah, ndio elimu ya Allah ambayo mimi na wewe tu hatuitambui. Lakini mafunzo makubwa tunayopata katika hadithi hiyo, shekhe wangu, ni kutokuwa na kiburi kadri utakavyokuwa. Usiseme mimi msomi sana, nishaabudu sana kupita watu wengi, najitahidi sana, ukaja ushafika. Kwa hiyo watu wengine ukawadharau, ukaona hawana maana, ukaona kauli chafu kwao, ukajiona wewe umekamilika. La, fal insanu mahma hawala almasira, vyovyote atakavyojitahidi kusogea, falan yasula alkamali, hataweza kuwa mkamilifu, lazima arudi chini, akubali kwamba yeye ni kiumbe na hajui atamaliza vipi. Na wema waliotangulia, basi siku zote wao walikuwa wanahofia itakuwaje mimi mwisho, vipi itakuwaje mwisho, na anajitahidi sana lakini anahofia. Sisi leo ukishanyanyuka kidogo tu kimaarifa, unafanya ibada, wengine wote sio wewe ndo ndiye. Hadha khata'un, ni kosa, na hadithi inatufundisha hivyo Sheikh. Kwa tumuomba Allah tabaraka wa taala tuwe mwisho mwema, hilo ndio kubwa la kuomba. Naam, subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khair.